Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, alimade statement akisema ya kwamba mambo ya mchango makanisani, fundraising, yeye anapiga marufuku kwa sababu kisa na maana ni kwamba wananchi walianza kulalamikia watu kama kina Oscar Sudi, wabunge walikuwa wanabeba pesa mingi zaidi, 20 million kwa bag, wanapelekea askofu, wanapeleka makanisani, ananunua gari ya kifahari, anatunuku bishop. Unaona? So watu wakaanza kusema kwamba hizi pesa ambazo ama jamaa wanatoa na hawashtuki, hizi pesa zinatoka wapi kama sio pesa za Wakenya ambazo wanajaribu kutoza ushuru kisha wanatumia kwa njia ambayo haistahili. Unajua guys, hatukatai kupeleka pesa kanisani kama sadaka, but ukiangalia pesa nyama jamaa walikuwa wanabeba ndo zilikuwa zinashtua Wakenya. Mnasema ya kwamba nchi ya Kenya kwa uchumi iko chini, mnasema kuna places ambazo hiyo wakati maji imebeba manyumba. Utakuja kuona ya kwamba kuna wengine wako hospitalini wanahangaika, wameshindwa kutoka, but mnaenda makanisani mna donate pesa kama hizo, mnaenda makanisani mna tunuku mabishop magari mazito mazito kwa sababu ya kuwin support ya wachungaji, kuwin support ya makanisa, kuwin support ya mabishop. So William Ruto alipiga marufuku hicho kitu, but now William Ruto ameanza kuona ya kwamba makanisa yamemkataa, yamemgeuka sasa, kwa sababu wanasema ya kwamba enough is enough. So William Ruto ameanza kutumia tena do makanisani, kwa sababu guys, huwezi niambia ya kwamba utabeba 5 million unapeleka unasema kwamba hii ni sadaka, sio fundraising, kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya kazi fulani. Hiyo si ni kama fundraising. I want you just to listen to hii video jinsi ambavyo Kithure Kindiki alikuwa ametumwa na William Ruto, then tuweze kuendelea zaidi.
So that we can have a younger generation of people who are motivated, strong, and defenders of our country, so that in the future they take over the responsibilities we are having today. Nimesikia vile mama amesema kwa mambo ya akina mama, na nimekwambia me I'm available and I believe in the power and influence of women in society. We are all products of women. We are all born by women. We've been raised by women, and we know what women can do, even with very little. Sometimes sisi wanaume tunakuanga na shida ya kumanage maneno, lakini wamama wakipata support tu kidogo, wanasongesha. So hata mimi saa ingine wakati naona network inapungua ya kujimanage, nasukuma kwa mama, namwambia shika hii, tengeneza maneno hapa. Ile kidogo umemwachia utaona inakuwa multiply. Ile nyingi kidogo niko nayo sijui inaendanga wapi. So madam, we will support you also. Then also through the Archbishop, I will also know what I need to do for this Archdiocese to support the Women Council and the Women Movement. Ya mwisho, Archbishop, mimi hii mahali tunaanza leo, na nimesikiza vile umetuhubiria, hii headquarters tunajenga na nyinyi. Simiti ikipungua niambie, sio lazima ufanye event, niambie tu simiti imefanya nini. Si M-Pesa iko, si paybill iko, account number iko, so what's the problem? So sio lazima tuwe tungojee sijui siku sijui fulani. Anything that you require, mpaka hii mahali tusimamishe headquarters nzuri, watu wakuwe wanakuja kutoka mbali, wanapata baraka hapa, wanapata fariji ya kiroho. We want to have a modern headquarters of this archdiocese. Na kwa heshima ya kanisa, mimi nikiwa nilizaliwa na katika familia ya uchungaji, kwa hivyo naelewa mambo ya kanisa.
Mimi nikiwa hapo na nikiwa rafiki pia wa Archbishop Ong'ombe, nataka niwahakikishie hii safari tunasafiri pamoja, usiniache nyuma. Na nikisikia mko na something hapa na sijui, mimi nitalalamika. Lakini sitaenda kwa press, mimi nitalalamika kwa heshima kwa sababu sitaki kuembarrass our spiritual fathers. Kwa hivyo mimi nimeshukuru, nimefika hapa siku ya leo. Na mnajua mambo ya harambee tulisimamisha. Harambee tulisema mambo ya harambee, Mheshimiwa Rais alisema kwa sababu ya ile abuse ilikuwa hapo, wanasiasa wanatumia harambee kuja kufanya mambo yao. Sio hawa, kwa sababu hawa mmesikia ni watu waungwana, very honorable people. They are not looking for much publicity, they just want to be blessed. So mambo ya harambee hiyo mpaka rais atupatie mwelekeo. Nafikiri kuna sheria inafanywa ya kuregulate mambo ya harambee. And I'm sure we'll go that direction. However, mambo ya kutoa sadaka haijafungwa. Kuna mtu anafungia mtu asitoe sadaka? Hakuna sheria inaweza fungia mtu asitoe sadaka kwa sababu hiyo ni amri ya Mungu. Na katiba ina recognize mambo ya Mwenyezi Mungu. It starts in the preamble, oh God, recognizing the God of all creation, isn't it? Kwa hivyo sisi ile tuko nayo ni kutoa nini? Sadaka. Wengine wametoa na hata mimi nikubaliwe nitoe nini? Ya kujenga headquarters. Mambo ya harambee tungojee sheria ile itatengenezwa ya kutusaidia. Sijui kama tumeelewana. Nawashukuru wote ambao wametoa sadaka. Mimi nimetumwa na sadaka ya rais ya shilingi milioni 5. Na watu wa press, vile tumesikizana, sadaka ndio tunatoa. Mambo ya harambee, we are waiting for the law. Na mimi niko na sadaka pia, hata kama nilikuwa nimebeba sadaka ya mkubwa wangu, na mimi nasindikisha hiyo sadaka na sadaka yangu binafsi ya shilingi milioni 2.
So huwezi ni convince ya kwamba mtu anatoa 7 million eti ni sadaka. Unaona, hatujakataa pesa kupelekwa kanisani, but they are now using the word sadaka ili kuweza tena kutaka kuwin support ya makanisa. You know, majamaa wakidonate hizo do hizo, unajua majamaa wakidonate hizo do, utakuja kurealize ya kwamba hizi makanisa zinaanza kufanya nini, kukua tena karibu na William Ruto. Unaona, wanaanza kuwa karibu na hii serikali ya William Ruto. Na hiyo ndo kitu ambacho sasa makanisa, maaskofu, wachungaji wameanza kutambua kwamba William Ruto anataka kutu insult. Unaona? Wanaanza kuchezewa kwa sababu wakipewa hizo pesa wanaanza kuwa karibu na William Ruto. Na by doing that watakuwa na win support ya makanisa, kisha makanisa zinaanza kuwa support in 2027 tena ama jamaa warudi uongozini. But I want to assure you that hiyo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Kutumia pesa kufanya nini? Mara hii this time round William Ruto ataona kivumbi in 2027. Acha malize tu term yake aishie, but William Ruto hawezi simama tena kafaulu kama sio kuiba kura. Na nilikwambia guys, mara hii William Ruto akiiba kura, Wakenya watasimama kidete na watafanya maandamano. William Ruto hataapishwa. Unaona? Until mtu aweze kutolewa, until William Ruto aende nyumbani. Unaona? So guys, mambo yako hivyo. Allow me to end from there. Kama huja subscribe kufikia hapa watu wangu, make sure umesubscribe kwa hii channel ya Raipenda Evans Online TV Ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Then guys, your support ambayo unaenda kusupport hii channel kabisa ni ku like video. Kisha like video, YouTube community watakuwa na recommend kwa watu wengi waweze kutizama. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, siku njema, bye bye.